Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Nampongeza sana rafiki yangu Hatibu kwa maneno mazuri sana leo aliyozungumza. Lakini hata vitabu vya dini vinasema umpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Kwa hiyo maneno matamu aliyoongea na mazuri yenye usia mzuri kama Mtanzania halisi, angeanza kwanza kushauriana na majirani, wakimsikiliza kwamba ushauri wake ni mzuri, sisi wa mbali tutapokea bila wasiwasi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nichangie upande wa biashara ya madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tunatoka kwenye maeneo ya madini. Nitaka nimpe ushauri kaka yangu Mheshimiwa Mipango. Biashara ya madini ni ngumu sana, na kodi iliyowekwa kwa mchimbaji wa kawaida ni 7%. Maana yake royalty 6% na export levy ni 1%. Na wachimbaji wameitikia mwito wa kufanya kwa kulipa hiyo kodi, hawana tatizo. Wanapomaliza kulipa hizi kodi, unawarudishia tena dhahabu wakauze wao wenyewe, haijalishi na ukubwa wa kiasi gani. Sasa hawana uwezo wa kupeleka Kenya, pengine hawana passport, hawana nini, wanaenda kuuza kwa watu wa kawaida. Lakini baada ya mwaka unakuja tena kuwakamata, unataka wakupe document ya kuexport ile dhahabu. Biashara ya dhahabu ya tora moja faida yake ni shilingi 15,000, 20,000. Mtu hawezi kuafford kwenda kuuza dhahabu Kenya au wapi, anauza humu ndani kwa watu wa kawaida, anaendelea na biashara yake. Baada ya mwaka unakuja kumwambia tunaomba document za export levy, na kama hauna utulipe 18% ya VAT. Kitu hiki sio sahihi, na nyinyi serikali, mimi nawashangaa kwa sababu unawezaje kuchukua dhahabu ukaitoza kodi halafu ukamrudishia mwenyewe akauze? Huku mnahangaika na kangomba, mnahangaika na kahawa. Kwa nini msinunue hii dhahabu mkaiweka stoko kuliko kuhangaika na mbaazi na kangomba hawa wanaotusumbua? Mnachukua hii kodi mnaenda kuhangaika na kangomba Mtwara. Nilikuwa na kuomba sana, kama kuna uwezekano, sisi tumeitikia kulipa kodi vizuri, muichukue hii dhahabu muiweke stoko, kwa sababu dhahabu haishuki bei kama hizi kangomba tunazohangaika nazo humu ndani. La pili, nilikuwa nazungumzia swala la upanuzi wa viwanja vya ndege. Sielewi. Nilikuwa nazungumzia upanuzi wa viwanja vya ndege. Mheshimiwa Waziri, ninakuomba sana katika viwanja hivi ambavyo kiukweli vinaisaidia shirika letu kama Mwanza na Mbeya, tengeni pesa ya kutengeneza hivi viwanja. Tuache maneno ya kusema kila siku kitu ambacho hakitekelezeki. Mimi nataka niwape mfano waheshimiwa wabunge wanaotumia uwanja wa Mwanza. Ukienda ndege ya jioni inapoenda Dreamliner inaenda na watu zaidi ya 200, Wasukuma wameitikia kuchangia nchi yao. Inaenda Fastjet na watu 100, inaenda Precision Air ina watu 70. Mnapoteremka kwa wakati mmoja ni aibu. Mheshimiwa Waziri, usipite VIP, hebu pita huku wanakopita watu wa kawaida. Ni msongamano ambao kile kichumba kinaweza kupokea wageni 30, kinapokea watu zaidi ya 400. Na kama hatuna hela basi mruhusu tuweka hata maturubai, maana kuna mvua na kuna vitu vingine. Lakini kuombe ujaribu kuangalia uwezekano wa kuaisha ujenzi wa nyumba ya kupokelea wageni pale. Lakini swala lingine, Mheshimiwa Waziri, tunakubali kabisa kwamba tunahitaji nchi yetu tulipe kodi na tuchangie kwa kutumia EFD machine. Mimi najiuliza hizi hesabu wanazopiga pengine wakuu wa mikoa na serikali inaruhusu. Ukikaa hapa Dodoma ikifika saa 5 karandinga zinazunguka Karareni. Wageni wakija hapa sasa hivi nchi imehamia Dodoma, unaweza ukaja kumwona waziri, huna kazi nyingine, humjui mtu, ukaambiwa utamwona waziri kesho kutwa, inabidi ukae kusubiri. Kwa hiyo mchana wote unaambiwa ukalale, baa hazifanyi kazi, vitu vingi vimefungwa. Kuna tatizo gani? Kwani mnaambiwa na nani kwamba mkiwalaza watu saa 5 wanaenda kulala? Pengine watu wanaingia vyumbani wanajifungia, lakini mungeruhusu watu wakanywa bia, watachangia pesa, watu wakiingia kwenye magesti watapewa risiti. Tuache huu kiritimbo wa kuwalaza watu saa 5, tujifunze kwenye nchi zinazoendelea. Sio kwamba mkiwalaza watu saa 5 ndio itakuja hela. Tunapoteza pesa kwa vitu ambavyo nataka kujiuliza, tuna wasiwasi gani kwamba magurupu ya majambazi yana nguvu kuliko polisi wetu? Ukienda kwenye usafiri, mnataka gari zisafiri mwisho saa 5. Mtu anataka afanye kazi Mwanza, aenda akanunue vitu Dar es Salaam. Polisi ni wengi, wafanye doria na magari yaruhusiwe pia kutembea usiku na mchana. Swala lingine ni swala la viwanda. Mheshimiwa, swala la kufungua viwanda Tanzania, kiukweli mnahamasisha vizuri na rais wetu anafanya kazi nzuri.
Lakini sijui kama mnajua hizo adha zilizoko kwenye ufunguzi wa viwanda. Unafuata procedure zote TIC. Ukienda TIC, OSHA yupo, migration yupo, taasisi zote zipo, lakini hazina mandate ya kuruhusu. Ukimaliza kujadili pale tena wanabeba makaratasi kumtafuta waziri aweke muhuri. Hiyo ni miezi 6. Ukiruhusiwa kufungua kiwanda tena anakuja mtu wa mazingira anafunga, mtatuua na madeni, tutauzwa na benki. Jaribuni kutengeneza utaratibu mwingine. Jaribuni kuangalia hivi vitu vyote viishie TIC pale, kuna kila kitu kiko pale. Kwa nini tunawasumbua wawekezaji wetu? Mheshimiwa Waziri, mimi juzi wakati limetangazwa kwamba kutakuwa na mdahalo wa wanachuo kikuu pale wanaojadili uchumi, sikutoka nje na niliweka mpaka TV huko jimboni kwangu watu waone serikali ilivyofanya kazi. Lakini haya mambo huwa anazungumza kila siku wasomi wetu, ndo tatizo mnapotufikisha hapa. Mimi nilizani mtachambua na kuwaeleza watu kwamba uchumi wetu kutoka miaka 3 alipoingia Rais Magufuli tumefanya hiki kwenye kitengo fulani, tumefanya hivi kwenye dhahabu, tumefanya hivi kwenye nini. Badala yake tena wasomi wetu mmeenda kuchambua tu hotuba za rais ndio mmetuwekea kwenye TV. Maana yake rais wetu anafanya kazi nzuri, wasomi wakubwa mmeshindwa kuwaelimisha watu wakajua tulikotoka na tulipo, kelele hizi zikaisha. Mnaenda kuchambua maprofesa wazima, mnachambua hotuba za rais zile zile ambazo Magufuli anatueleza na tunampenda kwa sababu hiyo hiyo. Nilikuwa naomba sana maprofesa mliomo humu, ikitokea tena mnafanya huo mjadala, mtukumbuke na darasa la saba, tuna akili za kushauri kuliko za kwenu za makaratasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka kuchangia kuhusiana na biashara ya sukari. Nimesikia kuna wafanyabiashara kule Kahama na wapi wamekamatwa. Mimi najiuliza, hebu mfanye utafiti. Issue hapa sio kukamata wafanyabiashara. Watu wanataka wanarudishwa maisha yale ya kawaida. Na nasikia wabunge wengi, kila mtu anasema hali ni mbaya, hali ni mbaya. Ningekuwa nategemea kila mbunge aseme rais aregeze wapi. Pesa zilizopotea ni zile za wizi na kanjanja. Haya maisha sisi tumeyazoea vijijini siku zote, wala hatuna tatizo. Kwa hiyo pesa zilizopotea sio kwamba labda ziko kwenye biashara ya sukari. Mimi nikuuliza leo ukisema sukari sijui inaletwa kutoka nje, kama biashara ya sukari inaletwa kutoka nje, wanafanya ribegi, wanaweka kwenye mifuko ya Tanzania, tumuite na mtu wa biashara ya majani ya chai, tumuulize naye kama anauza, naye biashara ni mbovu. Kwa hiyo mimi niombe tu mheshimiwa, hii mambo ya mabadiliko ya tabia ambayo sasa hivi Watanzania tunaishi nayo, tutapata tabu sana kuyaelewa kama tutakuwa hatufanyi research za kutosha. Lakini swala lingine nilikuwa nataka kuzungumza kuhusiana na swala, niliwahi kuzungumza humu watu wengi wakanicheka na sioni ajabu kuzungumza swala la bangi. Mnaona, na bahati nzuri mimi natumia simu ya tochi. Nyie wote humu wengi mna simu za WhatsApp za mitandao hizi na nini. Ukiangalia Canada juzi wameruhusu foreign iliyokuwepo haijawahi kutokea, utafikiri wanachagua rais wa nchi kwenda kununua bangi, ruhusiwa hadharani. Ukienda Lesotho, ukienda Zambia, ukienda South Africa, hivi vitu vimeruhusiwa. Na mimi nataka niwaambie wataalamu mnaofanya research, mnasema bangi ina matatizo. Mimi sio mvutaji, ina matatizo. Mnaokula dikropa, mnakunywa Coca, Red Bull, hizo zote ni bangi, ni ganzi.
Asante sana Mheshimiwa Musukuma. Asante sana, kengele ya pili imegonga. Mheshimiwa Waziri wa Fedha amesikia ushauri huo muhimu wa kufanyia utafiti.